I'm trying to cope with situations. Yeah, najua unanitafuta and I know you're worried and yeah, thank you. I appreciate the fact that you're worried about me. So, I feel bad. I feel very bad and I feel shitty because imagine bro, unanijua like as much as people wananijudge huko nje and they think bad things about me, at least wewe unanijua and you've stood up for me. Unajua sina roho mbaya and everything I do or anything I do nakuanga tuna sababu. So like I felt betrayed.
Hello my country people, this is Director J kama kawaida na tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana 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 for 96,000 subscribers. We are growing and we are appreciating a lot. We appreciate a lot for everything, for you and kila mtu mwenye ameingia pale akasubscribe, akashare, akacomment. We appreciate a lot. Ndani ya nyumba leo kulikuwa na ma issues kidogo like the other day nilikuwa hapa, somebody alibaki akiwa confused, tukashangaa tutafanya nini. So the following day yenye sasa ni jana, hatukufanya anything, hatukufanya any, sikutaka kufuata hapo. Tulienda tu streets tukakosa watu wa kusanitize and nikasema ni sawa. So today nilipokea simu ya mchungaji na pia kabla sijapokea kulikuwa na maneno mawili matatu ya kutokana kwa brother wa Daniela. Yeye ndo aliniita exactly akaniambia, oh, sijui nini na nini na nini na nini, kuna maneno zinaendelea. So niko hapa ndani, niko na mchungaji na niko na Mr. Nani, hebu nikumbushe jina.
Mr. Fred.
Mr. Fred.
Yeah.
Siku hizi tushakuwa marafiki bwana. Huyu jamaa siku ingine hapa amenitulia sana pale kwa nyumba yangu akaniletea shida. Yeah, mama mkuu. Karibu sana. Ukoaje?
Nashukuru niko poa. Nashukuru Mungu.
Nashukuru Mungu. Wow. Siku hii imagine kama unaweza shukuru Mungu. Aya, Pastor. Yale maneno tulikuwa tunaongea, nafikiri huyu jamaa ndo atatuelezea zaidi, atuambie vile kumeenda. Na pia wewe niambie more about Ezekiel vile kumekuwa huko. Yenye ulikuwa unaniambia.
Makubwa, Ezekiel makubwa.
Yenyewe surprise ilienda baya.
Sana.
Bro, karibu kwa set. Niambie. Nini kinakula kingine ama ni nini kinaendelea?
Hapa nyuma maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu hapa nyuma.
Kwa nini?
Hapa nje maisha ni ngumu. Ndio nimeanza kuamini kwamba kwa hii dunia lazima mtu atulie kwanza.
Usikuwe na pupa.
Hii kielele.
Wewe unaamini pia ulikuwa na kielele?
Wai, leti shangwe.
Hii mambo kupurukupa hiyo ni kupurukupa.
Leti shangwe.
Yeah.
Kwa leo kitu imenileta hapa sana sana, kuna video ilitokea hapa na hiyo video imefika nyumbani, na venye imefika nyumbani kuna vile kashida kametokea. Sasa na hiyo shida, Daniela mwenyewe ako depressed vibaya sana. Yaani kuna vile unaweza muongelesha, anaweza take hata 3 minutes ndio akuje kukujibu. Saa yaani tumejaribu kumleta karibu lakini ni kama ameshindikana. So shida mahali iko ni kwa Ezekiel. Nimesikia eti Ezekiel baada amerudi mahali alikuwa. So hiyo kitu imempea challenge sana. Imemsumbua kwa akili sana. Yaani kabisa.
Okay, inamsumbua anataka kurudi kwa Ezekiel ama ako confused aende asiende?
Sasa hiyo ako confused, lakini kulingana yeye ni kama venye namwangalianga ni kama yeye alikuwa amependa Ezekiel. Unaona? Sasa ako 50-50. Aache ama aendelee. So kitu ningekuja tu kwa ushauri, Pastor, maybe unaweza jua nini kinaendelea.
Unajua kinachoendelea, sistaka alivamia ndoa ya mwingine. Hicho ndio kitu kinachoendelea. Na huyu sistaka anapokuambia kwamba eti ni stress, that we cannot call that one stress. Yeye ndiye ame stress mwingine. So the only thing that your sister can do, vile alitoka kwa Ezekiel, anafaa mshukuru Mungu sana. A move on na maisha yake. Kuna nyimbo zingine mnaimba imba hapa kwa vijiji tunasikiza, tunashindwa kuambia nyinyi. Mkigonga mwamba ndio mtajua. Ati maisha ni yangu, shughulika na yako. Lakini ukigonga mwamba ndio sasa tunapata mmetuingiza kwa WhatsApp hata bila kutuambia, kutuuliza. Ni tunamtuweka pale front line. Sababu unaona your sister anasema eti amepigwa na stress. Hapa hamna stress hata kidogo. Hamna stress. Ni nini amepoteza? Hakuna. Kitu cha kwanza anafaa mshukuru Mungu. Nimetoka hapa nikiwa mzima kwa sababu possibility ya kuumiza ilikuwepo. Yeye acha mshukuru Mungu ya mzima.
Lakini kwa sasa hivi Ezekiel ni kama familia yetu wote ameweka blacklist. Hakuna mwenye simu inaenda through. Na vitu mingi za Daniel ziko kwake. Kila kitu ya Daniela mingi iko kwake.
Sasa hapo nakuelewa.
So Kitu imenileta hapa ni sana sana nataka nijue final decision
Ya nani?
Ya Ezekiel. Nataka atupee vitu za Daniela, turudishe nyumbani, aendelee na maisha yake. Kulingana na familia yetu kwa sasa hivi kabisa sioni kama hiyo mapenzi itaendelea.
Lakini unajua Ezekiel hawezi akawapatia vitu za Daniela. Juu hawajui. Nyinyi hamjulikani kwake. The only person who can come and collect the belongings is only Daniela. Kwa sababu mwenyewe ndiye anajua mali yake ni yapi. Hata kama Ezekiel anayajua, anafaa patie mwenyewe, halisi kabisa mwenyewe.
Lakini kwa sasa hivi hata simu ya Daniela yenyewe hachukui, haingii kwa Ezekiel.
Kwa Ezekiel.
Ezekiel ameweka blacklist.
Na pastor nikuulize kabla tujajibu bwana. Uliacha ukisema wakati jamaa alienda akilia. Ulisema utamtafuta mkuu wawili na nini na nini. Umefanya hivyo ama imekuwa ngumu kumpata?
Unasema nini baba? Unasema vigumu kumpata ama Ezekiel. Ezekiel tumeshinda naye siku mbili mfululizo. Pamoja tu hivi. Siku mbili mfululizo. Juu niliona Ezekiel labda ile njia anakuja anakaa na mimi hapa kwa ofisi, labda anaona ni kama mimi si mwanadamu wa kawaida. Sasa hawezi akanieleza maybe. Au mazingira yanaweza yakawa ni tofauti. Siku mbili nimemtoa hapa ninampeleka. Tumetembea barabara sana. Tukaenda mpaka tukatoka hapa tukapanda gari tukaenda mpaka ile inaitwaje huko Kariobangi. Hiyo roundabout ilikuwa ya Huruma hapo.
Mkapanda gari.
Tukapanda. Sasa hapo ndio bali nimpatia mateso. Hapo huyo jamaa aliteseka sana. Na kutoka hapa nilimpigia simu nikamwambia uko wapi? Akaniambia nimetoka tu hapa. Nikamwambia kuja kwa ofisi hapa na pasta nimevalia open shoes. Nikamwambia njoo na hizo. Akakuja na hizo, zilikuwa za black, black kitambo tufika hapa ni brown.
Ezekiel moja.
Ezekiel mmoja tukaenda tukapanda forward. Imejaa hivi.
Iza Kayole.
Eza Kayole. Imepanda hivi. Nampeleka mpaka Mama Lucy, karibu na Mama Lucy hapo hivyo. Nashuka. Ajui amechanganyikiwa hapa ni wapi. Hapa ni wapi? Ndio tukatembea hapo, nilikuwa natafuta ka kitu kingine kadogo hivi kakutumia tumia hivi hivi. Ni jana. Sasa leo tena tukaamkia hapo hapo. Tena miguu kutoka hapo. Kapeleka hapo mpaka Doni, tukachapa hiyo mpaka Jacaranda, tukanyosha hiyo mpaka Mama Lucy.
Mguu.
Mguu. Nilikuwa namwacha kama kutoka hapa kitu kama 1 kilometer simuoni. Tunawasiliana kwa simu, basi uko wapi? Naomba nakuona njoo.
Sasa okay.
Alafu hakuna kula maji, ndio nilimwambia maji, nunua maji, lakini kula hapa, we kula ndio utajua hapa ni wapi kula.
So ulikuwa unajaribu kufanya?
Sintani mtembeza ajue hii upusi anafanya hapa una maana. Sisi hapa chini bwana, watu tuko tu kwa ground. Tuko kwa ground. Hii pesa napiga piga mdomo nazo hizi hazina maana. Angalia wanaume hapa nje vile wanafanya kazi. Ye Mungu amembariki, amepata hela nzuri. Nisa nafasi invest fully kwa kazi ya Mungu. Sita tupatie, sifanye kazi ya kusaidia ministries tofauti tofauti siendelee. So tumekuwa naye, tumeongea naye kwa marefu, tumeongea naye marefu. Lakini nataka nikuhakikishie young man, story ya Daniela kwa your sister imedidimia sana. Nayo ndio maombi yetu, nayo ndio yanafaa kuwa maombi yako, sababu sister yako tayari alikuwa amepotea. Alikuwa amepotea.
Lakini sasa unaweza tusaidia aje tupate hizo vitu kutoka kwa Ezekiel?
Kutoka vitu kutoka kwa Ezekiel, just very simple. Vitu za Daniela vilivyoko kwa Ezekiel, just coins. Yani matter of coins kwa Ezekiel. Havitamgharimu eti akwamilie hivi. Unakwamilia hizo vitu ni chache sana. Sinajua ni tunguo tu. Yes, ni kama nguo. Hajasema ati amenunua wardrobe yake, amenunua nini, amenunua majiko, amefanya nini. Hakuna, Daniel hajanunua kitu kwa ile nyumba. Ni mavazi peke yake. Na kuchukua mavazi toka pale ni rahisi.
Lakini pasi you never know, maybe amenunua.
Alinunua kwa within one year.
Maybe sisemi hata si one year, one month.
Si Ezekiel anasema wamejuana kwa yes, ni one month ndiye amekaa kwa hiyo nyumba.
Kwa hiyo nyumba. But anaweza kuwa
Mali yapo, acha Daniela awaambie ile nyumba alikuwa anaishi kitambo. Ile alikuwa amechukuliwa na Ezekiel. Hiyo nyumba sasa nani ako hapo? Hapo ndipo vitu vyake vingi vipo.
Alafu sidhani okay, ameenda pale mwenyewe akabisha mlango akakosa kufunguliwa ama kitu kama ile ikatokea, kumeenda aje? Yaani yeye mwenyewe
Amejaribu lakini
Kwenda huko
kwenda huko hapana, kupiga tu simu.
hapo hata instinct hazitakuruhusu, hisia zako hazitakuruhusu uende. Zitakwambia huko unaenda kubondwa.
Kitu tu tumejaribu kufanya ni kupiga simu.
Huko utaenda ufanyiwe panel beating.
Tumejaribu sana kumtafuta lakini Ezekiel hapatikani. Tumejaribu sana.
Ezekiel mtafute physically, usimtafute kwa simu.
Sasa hiyo kumpata.
Physically anapatikana, atapatikana.
Lakini pasi wewe unasema unaongea na yeye. Wewe mko sawa?
Ezekiel tunaongea naye sana. Namuongeleza mpaka ananisikiza. Na si eti anamuongeleza kwa sababu amegonga mwamba ndiye ananisikiza, no. Tumempatia ushauri wa kutosha. Arudie familia yake, aonane na familia yake, ainue familia yake.
Lakini mimi kiwango imefikia pasta, mara nikiangalia ule Ezekiel kusema tu ukweli, si wapeane tu break basi. Kwa sababu sasa saa hii amelia Rose kidogo kidogo Daniela. Hata wewe mwenyewe ukiangalia si that guy ako very confused.
Unajua sometimes Ezekiel hana amani, hakuna wasiwasi. Anaweza funga kamba kwa Daniela alegeze kamba kwa Rosemary, na kumbe Rosemary amekwisha pitisha uamuzi wake ya kwamba arudi. Sasa akaona atalose, anaweza lose vitu vyote. Anaona anaweza loosen, anaweza loosen kamba, anaweza tighten kamba kwa Rosemary, I loosen kwa Daniela, na kumbe Daniela amekwisha toa mawazo yake na ame move on.
Daniela.
Sasa huyo amemkasia kabisa, alafu hapa ametarajia atapokea, hapa akose. Sasa akikosa, yeye ndiye ako na shida kubwa. So ndio maana ukimstudy body language ya Ezekiel, ameitika kabisa ndoa yake ni Rosemary, but inafika kiwango ambacho anashindwa kuelewa, je, Rosemary ako serious kuniacha ama anafanya jokes?
Na pale mahali alisema amesahau.
Unaweza sahau kunini kweli kusema kweli.
Amemwambia
Ati amesahau ni
Daniel amemwambia ati nilisahau kusema.
Nimesahau ni wewe nikafikiria ni yule mwingine.
Yes, unajua wakati mwingine inabidi ujaribu kujitetea. That's what I've told you. Ezekiel is one of the confused man that we know. Hana uhakika wa kutosha ni yupi ambaye amemkubali fully. Ndio maana anayumba yumba, anakuja kwa Rosemary, anajaribu kukasa, anaona Rosemary ni kama amtaki. Lakini akimwangalia body language ya Rosemary, Rosemary ni kama anaitika ushingo upande. Sana anashindwa, naweza mkataa huyu mwingine na huyu pia nikatae. Acha nikwambie hapa, mtu mmoja akimkana kabisa, mkane kabisa, mkana, mwambie kuanzia leo sikutaki na sikutaki na sikutaki na sikutaki, atasettle kwa mmoja.
Lakini si unaona hiyo ni kama ana balance watu, ana balance huyu na huyu, huyu ana weigh ni nani nani, of which si mzuri. Mtu kama Rose ame go through a lot, si mtu wa kumweigh na wamekaa over 10 years.
You see. Sa, acha nikupeleke kwa maandiko. The Bible says usiwe moto, yani usiwe fugufugu, usiwe moto, usiwe baridi. Mungu anasema ukiwa hivyo hata kutapika atakutema.
Usiwe moto,
Usiwe moto, usiwe baridi. Kama ni moto, kaa moto. Kama ni baridi, kaa baridi. Sawa, watu wote vile unaona hivi, hakuna moto, hakuna mtu hata mmoja ako moto, ako baridi, wako fugufugu. Ukimwangalia Ezekiel fugufugu, Rosemary fugufugu, ukimwangalia Daniela fugufugu. Hao watu wote hakuna mtu ambaye ako ameamua mimi ni hapa na ni hapa. Unajua kuna swali nani anaweza leo, acha tuangalie hicho. Kuna swali nani aliuliza akasema, hawa watoto unawajali, ni nini umefanya juu ya hawa watoto? Hii inamaanisha hawa watoto wakifanyiwa kulingana vile anavyohitaji, anaweza legeza kamba kidogo. Rosemary alisema hivyo. Yule ambaye ameamua kabisa kutoka kwa boma na anaamua anatoka, anasema liwe liwalo, hata kama nitalala kwa nini, kwa sakafu na watoto wangu tutalala, lakini kwako hatutarudi.
Lakini pasi anaweza kosa kurudi na watoto washughulikiwe. Sasa hii ni through maybe government ama nini? Kwa sababu
Yes. You see, ikifika hapo wakati ambapo mtoto anataka ashughulikiwe na mama ako mbali, sasa hapo ndio tunaangalia ni biashara, ni biashara, kwa sababu mama anaweza kukupigia bei akwambie mtoto kwa mwezi na mshughulikia na shilingi milioni 10. Ukifuatilia shilingi milioni 10 vile zinaenda, utaona ni kama biashara. Lakini yule mtu ako serious kabisa anasema hivi ndio viko mambo yako hivi. Anajua watoto kwao wakiwa kwao hawako wanatumia milioni 10. Walikuwa wanakula kitu kama shilingi 100,000 wote wote nyumba nzima. Lakini sasa hapa mtoto mmoja ameambiwa atakula milioni 10. Sasa utaambiwa watoto wawili milioni 20. Aidha ni annually ama ni monthly. So ukiona vitu kama hivyo vimefanya nini? Vimefanya imekuwa sasa ni kama biashara, na wazazi hawajui ya kwamba ile tuna torture the mind of our kids, kwa sababu mama ama baba hataki watoto watoke kwake kwa sababu anapokea gundi fulani ya hela. So watoto wakitoka kwake waende pale hatapokea, na watoto wale wanaendelea kuwa chini ya torture. Wanataka kwenda kwa baba ama wanataka kwenda kwa mama, lakini baba anawakanyagia, mama anawakanyagia, ndio zile hela zikuje. So I don't advocate for that, eti kwamba mpige bei alafu ndio mpeane hivi. Kama ni kula, mlikuwa mnajua watoto wenu wanakula hela ngapi kwa mwezi? Mlikuwa mnajua. Mbona msiseme basi tupe hii? Nilisoma gazeti hapa juzi, kuna jamaa ameshtakiwa na Koti ikaamua watoto hao wanapatiwa milioni 2 every month. Milioni 2, milioni 2 every month. Na tukirudi sasa nyumbani, hawa watoto wamekosa mandhari ya nyumbani, lakini pesa wako nazo, hizo pesa huenda wazioni. Ni kula wanakula, lakini pesa wazioni.
Kwa nini?
Si labda baba anazitumia vibaya. Kama ni mama ndiye anayepeana hela, baba anazitumia vibaya. Ni wamama wangapi wako Marekani saizi wanafanya kazi Marekani, wanatuma pesa kwa wazazi wao, yani kwa waume zao.
Wengi.
Wewe unasikia tu pesa zimetumwa kama milioni 20. Anaambia mama, mama anaambia baba, hizo hela ni za kufanyia hivi na hivi, tununue shamba, tufanye hivi, tufanye hivi. Mama kukuja, nusu eka ndio ilinunuliwa. Na je, wakati amejua kila mwezi pesa zinakuja siku hivi na hivi, atazipangia tu kitofauti. So young man, kile kitu ambacho mnaweza mkafanya, mtafute Ezekiel physically. Patana na Ezekiel when you are all sober. Mwambie mzee, sisi hatuna ubaya wowote, tunataka tujue vile sister yetu anaweza akapata mali yake. Na ila hata Ezekiel msimuone hivi hivi, ako na maadvisors wake. Nao anaweza akawachunguza mnataka mali yake aina gani. Juu labda hata nyinyi mtamstaki.
Juu ya nini sasa?
Sasa wanaweza sema Ezekiel alimistreat sister yao, alimtoa shuleni, alimfanya hivi, wanataka walipwe. Sasa hapa ni mchezo wa paka na panya. Lakini mkija hivi tukaa hivi, tutampata Ezekiel, tumkalisha hapa, tumueleze that very very hour mali ya sister yako yapatikane, na si mali peke yake, mpaka chochote kile ambacho anaweza akaitisha kinaweza mfanya maisha yake yaendelee mbele kidogo, anaweza pewa. Ezekiel anaweza mpatia.
Hiyo ikifanyika tutasaidika sana.
Na hii kuzima ya simu ya Ezekiel ama kumweka blacklist inamaanisha sasa hataki Daniela ama inamaanisha nini?
Hapo sasa ndio hatuelewi.
Lakini kusema eti ame blacklist, nataka mtoe hiyo kwa akili zenu. Nataka mtoe. Ezekiel ni mtu mkubwa, na tangu ya mambo yaingie katika mitandao, watu wengi wanampigia simu. Alafu ajabu ni kwamba wanaopiga simu sana ni wanaume. Wanawake wengi wanampongeza. Wanawake wengi wanampongeza.
Kimwambie.
Wakimwambia Ezekiel usipelekwe mbio kama wheelbarrow. Na wanaume wengi ndio wanamsomea. Juzi tukiwa hapa mwanaume amempigia simu. Akampigia simu. Ezekiel analia kama mtoto hapa hivi. Ningekuwa na kamera kama wewe ningechukua tena.
Anasema nini?
Sasa kuhusu nini?
Alimrushia makubwa, akamtusi, akamtusi, wewe ni nyang'au, wewe si mtu, wewe nini? Kumbuka vile kwenu ulikuwa unavalia nguo. Akamkumbusha. Na huyo mwenye anampigia ni classmate wake tena. I think ni classmate kwa sababu anamjua in and out vile walisoma toka chini. Anamwambia kumbuka ulikuwa umevalia kaptula iko na hazards, ziko on throughout. Alimkumbusha mbali ya nyumbani, anamwambia tutuele umepata tuwili hivi ndio nafanya hivi. Kwanza natafuta Rosemary saa hii nimchukue, nachukua Rosemary. Alafu kuna mwingine naye yeye ni shabiki. I think ni shabiki wa Rosemary maybe. Alipatana na Rosemary town. Akapiga selfie. Alituma direct kwa simu ya nani? Ya Ezekiel.
Na alitoa namba ya Ezekiel wapi?
Sasa hii namba unajua mahali kumefikia saa hii. Huwezi kujidanganya Mungu, shetani, au mfiko ngapi? Huwezi kujidanganya wewe, huwezi ukamdanganya Mungu, huwezi ukamdanganya nani? Na shetani.
Shetani.
Na saa hii huwezi kumdanganya Google. Google saa hii inatoa mambo yako karibu yote. Tulikota si mambo yako inatoa. Najua hivi, siku hizi tukienda mahali popote, namba yako ya simu unapeana, napeana ID, nini.
Na kwa sasa hivi ninayo voice note yenye tumejaribu kuongea na dadangu. So ningeomba tuisikize alafu tuone kama utatupea usaidizi gani.
Hebu weka tuisikie. Akiendelea kutafuta hivi, jana jamaa mwingine alinipigia simu ananiambia nipatie advantages tano za Daniela kukaa na Ezekiel. Nipatie disadvantages tano za Daniela kukaa na Ezekiel.
Zeros. Oh.
Hakuna advantage hata moja. Hakuna.
Mbona?
Mawazo chungu zima, kuna pesa lakini kuna mawazo. Okay, wenda utakuwa na mawazo hivyo sasa. Proverbs chapter 14 and verse 12. Njia ionekanayo machoni pa mwanadamu kuwa nzuri, ukaiona, ukaifurahia, ukaifurahia. Mbeleni majuto, disadvantage. So hakuna advantage hata kidogo.
So nimeipata.
Hebu weka tuisikie.
I'm trying to cope with situations. Yeah, najua unanitafuta and I know you're worried and yeah, thank you. I appreciate the fact that you're worried about me. So, I feel bad. I feel very bad and I feel shitty because imagine bro, unanijua like as much as people wananijudge huko nje and they saying bad things about me, at least wewe unanijua and you've stood up for me. Unajua sina roho mbaya and everything I do or anything I do nakuanga tuna sababu. So like I felt betrayed. So I feel like everyone is against me, I feel rejected. Then I don't know how to explain this, but then I think this is the most difficult situation nishaikuwa in, and I don't feel like I want to see him again. Haiwezi kuwa certain nitasemaje, I'm even stammering. It can't be from the bottom of my heart. I did all I had to do. And si ati I was forced or anything, it was willingly. And that was a decision I didn't include everyone. But then, so yeah, Siri, he wasted me. I feel time ni waste. Yes, because that is not fair, and still that is not fair. And I don't want his apologies. I don't want to see him ever again. I'm so done. I'm so done with him. And I'm so done with hata huyo J, because yeye alikuwa anajifanya hapo ni mzuri, amekuwa beshte yangu. And hata naona tu it's like he knew. No wonder they were telling me hapo ati I be ready. Ati if anything happens, I'll be ready, nikuwe ready na results. It's like walikuwa tu wameplan waniaibishe. But it's okay. Finally they got what they wanted. So thank you bro for checking up on me, but I'm okay and I don't want to talk about this matter as for now. Yes, msinitafute. Maybe I'll go crazy, but ndakuwa tu sawa.
Nikuulize, ulikuwa umesema unajua ako home ama hamjui mahali yako? Sababu anasema msimtafute.
So tulikuwa na yeye juzi ndiye alitoka nyumbani. Afu kutoka hapo nyuma tumekuwa tu na yeye, lakini juzi ndo alitoka tu nyumbani.
So ile wakati alikuwa hapa haja. Hiyo wakati tangu hiyo video itokee hajarudi tena.
Hajarudi bado.
Na vitu zake alikuwa anaitisha aje? Kama
So hizo vitu ni mimi ameeleza.
Eh.
Alafu tumejaribu kutafuta Ezekiel lakini hatumpati.
Mm.
Eh. No? Eh. Poa poa. Niko poa. Eh, kiasi tu nakupigia.
Shida.
So tumejaribu kutafuta Ezekiel na kulingana venye nilimueleza, kulingana venye nilimwambia, hata yeye ni kama aliona amefanya makosa. Ndio maana tukaamua tuende vitu.
Hizi vitu ni nyinyi mnataka ama ni Daniela anataka?
Pia yeye mwenyewe anataka vitu zake. Si umesikia akisema hata hataki kuona Ezekiel anymore.
Mchungaji, umeipata hapo wewe?
Hapo nimepata vizuri. Daniela si eti amemkata Ezekiel. That's the point she said. Namba 2 amesema watu wanamhukumu. Wanamhukumu kiaje? Ameoleka kwa Ezekiel. Nyumba, ndoa ya pili. Ndoa ya kwanza ikawa rejected ama neglected. So haya mambo mawili ndio yamemfanya Daniela akaepa. So Daniela, she's avoiding to be close to people because people are judging her. And number two, she's feeling ya kwamba family members wamembetray na Ezekiel amemreject. Hichi ndio kitu ambaye amefanya nini? Amefeel na ameconclude. That is why Daniela anasema hataki kumuona Ezekiel, lakini si eti hataki kumsikia. Hataki kumuona. Ndio sababu anamtafuta kwa simu lakini hampati, lakini kumuona hataki. Si eti kumuona amwone hivi kwa macho, hataki waonekane pamoja. Ukifuatilia mambo yao vizuri, that's what Daniela means. Daniela feels ya kwamba she has been wasted by who? By Ezekiel. So anajaribu kugather her life, aone kama anaweza kimbia afike mahali alikuwa amefika. So ameona ya kwamba time zake zimekuwa wasted. She's not interested with the apology. Huu ni utani. Huwezi ukaitisha apology toka kwa mtu ambaye humtaki. Huu hapa, hii ni irony. Ironically hapa asemi ukweli. Anasema hana, how can I put it? Hana moyo na Director J. Yaani anaona ni she's not happy with the Director J. Ni kama Director J alifanya nini? Alimwanika. So that means kama hiki kitu kingekimbia chini ya maji kisijulikane, Daniel angekuwa hapo kwa nyumba
Na Ezekiel.
Na Ezekiel. Au amerudi kwa ile nyumba alikuwa analipiwa nyumba na Ezekiel. So the two people. Ndio maana nilikuwa nawaambia hawa watu wawili fikra zao hazija make the right conclusion. Bado hao ni fugufugu. Hawajapitisha uamuzi.
Oi. Hey.
And the moment watasema this is the way, the moment Rosemary atasimama aseme simtaki Ezekiel na simtaki, that's it. That is all. Unajua saa hii hakuna pastor atasimama kutoa hiyo ndoa ya Ezekiel na Rosemary, hakuna. Kwa sababu Rosemary ukikaa na yeye umuulize, hana evidence ya kukatisha hiyo ndoa yao, kusimamisha hiyo ndoa yao. Na ukifuatilia nani, Daniela, naye Daniela hana kitu cha kumsimamisha katika hiyo ndoa.
Hapa si nikuulize. Ezekiel ako okay, Ezekiel ni mchungaji, si ndio? Na pia ni mchungaji. Acha niulize hii swali. Since umekuwa ni kama unamtetea ama ni okay, acha niweke unataka sana warudiane wakuwe pamoja. Anafaa afanye nini ili Arekebishe ili aombe msamaha, ionekane kwamba huyu alikosea na anafaa kurudiana na mke wake vizuri, ajirudishe, kwa sababu you people nyinyi ndo mnatuambia tokeni kwa hii maisha ya sigara, tokeni kwa hii maisha ya kupenda tusichana tudogo, lakini yeye amefanya hiyo dhambi, anafaa afanye nini? Ama hukumu ya mchungaji anacheat ni gani?
Sasa unaona kwa hukumu ya mchungaji anacheat ni kwamba hukumu yake ni kutoka kwa madhabahu. Na anapotoka kwa madhabahu,
Kabisa.
the rest is God.
The rest is God.
Yes. Kwa sababu kama kweli ameitwa na Mungu. Unajua kuna wachungaji ambao wamejiita. Yes, kuna wachungaji wamejiita. Juzi nilikuwa na watch film nyingine toka Uganda, ka clip ka kutoka Uganda. Pastor anaosha wanawake kanisani na besheni kubwa hivi tu hivi. Maji yamejazwa hapo ndani, mama anakuja anatoa nguo zake zote, naingia pale mbele, anaoshwa, anatoka hapa kana anapanguza, anatoka pale anapatiwa chupi, anatoka pale anapatiwa nguo zingine, anavalia mpaka anamalizia huko, anamalizia huko mbele. So ilikuwa ni Uganda.
Ni Uganda ama ni Ghana? Eh.
Uganda. Unajua, unaona jambo kama hilo. Jambo kama hilo. Huyo hamtamhukumu.
Amejibu.
Kwa nani? Kwa nani mtamhukumu? Unajua unapomhukumu mchungaji unamhukumu kwa vipengele vinavyopatikana kwa Biblia. Hivi ndio unamhukumu navyo. Lakini utamhukumu kwa kipengele kipi?
So huyo amekosea ama hajakosea?
Huyo kwanza huyo si eti amekosea, yeye mwenyewe ni kosa. Yeye mwenyewe ni kosa. Sasa kosa na kosa utalivikosoa namna gani?
Sasa okay, mimi nijibu swali yako.
So ile kuna swali umeuliza hapo. Sasa wafanye namna gani? Sasa kupona kwa hawa watu, ndio maana si huwa tunajaribu kuwaambia, tunajaribu kuwarekebisha, tuwarudishe katika njia. Mtu awe na msimamo, ndio tuende na ule msimamo wake. Mtu awe na msimamo. Ezekiel awe na msimamo ya kwamba hapa simtaki Daniela, namtaka nani? Namtaka Rose. Sasa hapo itakuwa ni vizuri kumcancel. Unamwona Ezekiel tunakaa naye mpaka tunaongea, mpaka tunapiga makofi, tunafurahia kabisa. Akimwona Daniela ameharibika. Ukimwona Rosemary wanapokutana na Ezekiel, wanapokutana macho kwa macho na Ezekiel mbele zetu, mimi nakwambia ukweli, mbele zetu sisi pekee yetu vile tuko hivi, wakikutana wao, Rosemary anamjibu na ile njia ya kumjibu, lakini body language yake ni tofauti. Unapomwangalia body language yake ni tofauti.
Leo nimekuja na Amadi hapa. Ndio kwa hapo nyuma ya kamera. Sija muintroduce. Lakini wakati hiyo voice imesemekana juu ule ni ex wake. Labda anaweza tuambie mawili matatu kuhusu vile amefikiria kuhusu hiyo nini. Amadi, hebu kuja hapa usalimie watu. Guys, leo nilikuja nilitembea na Amadi. Mnalia sana akuwe bodyguard wangu. Karibu.
Asante. Hey, thank you people.
Ehe.
Nimepata kazi. Hey, inachokesha. Pastor.
Inachosha. Msiseme tena mbele ya wanafunzi inachokesha.
It was okay, inachosha.
Yes. Karibu sana.
Yeah, thanks. Fred.
Yani.
Poa poa. Leo umetulia. Okay. Mimi nimekaribishwa hapa kuongea kuhusu hii nini? Hii voice note. But kwa haya maneno nilishatoka ndani. Na mimi nimekuja hapa kama security ya Jane. I didn't come here just because nataka kuongea, but as long as nimekaribishwa and this hii mess bado iko until it's over, I will talk. First of all, mimi nilikuwa nashuku that this guy wanatucheza na Ezekiel. But leo nimesikia voice note hapo. Na ni sauti ya Daniela. But sorry man kwa nilikuwa nakuchukulia vibaya, but sikuwa nimeintroduciwa kwako.
Okay.
Na mimi ndo ningekuwa shemeji yako, but all the way all along Ezekiel came through. So haikufanikiwa.
But hope kwengine atapata amani na utapata mashemeji wazuri. I was not meant to be part of your family. All tunamwachia Mungu. Penye msichana ako, by the mtu akiongea hivyo hayuko sawa, for real, hayuko sawa. Sahii Kenya mental ill imejaa sana. Ninaanzanga hivi over this kitu kaa ndogo ndogo hivi. From the point of view is that ameongea na ile tone ya hasira, tone ya frustration, tone ya hata haujielewi, tone ya depression. She's suffering a lot. Maybe someone can reach out to her, aongee na yeye. Hey bro, unaweza kaambia pastor penye msichana ako waongee na yeye. But from the voice note amesema anataka kuchukua vitu vyake zote kutoka kwa Ezekiel, sio? So we don't know kama it's true ama it is the way ama maybe anataka kurudi kwa Ezekiel. Yote ni ya kwake hiyo. Na akirudi kwa Ezekiel kuchukua vitu, is it that anataka kurudi kukaa huko ama anataka kuchukua vitu atoke Rose arudi kwake?
Kulingana vile tuliongea na yeye, venye aliniambia anataka kuchukua vitu.
So wewe ndio umetuma uende kucollect vitu.
So mi nimekuja hapa, nilikuwa nataka pastor anisaidie kupata Ezekiel, ndio tujue venye tutapata hizo vitu. Juu simu yangu na Ezekiel haiendi through. Daniela na Ezekiel iendi through. So tumeshindwa kumpata. Unaona sasa?
Hizo vitu ni important sana.
Kulingana sasa mimi siwezi jua yenye ameweka iko, lakini kulingana venye anaongea ni kama ni important sana.
Na the reason ya kutoka huko anatoka kwa sababu alipigwa kofi ama anataka kutoka kwa sababu Rose anataka kurudi kwa boma yake.
Hapo na hapo siwezi kujua.
So big. Mimi bado niko na maswali mengi hapa hivi. Because Rose hajakubali kurudi kwake still. Two people are suffering here. Daniela is suffering. Ezekiel pia ana suffer. You see? Kwa sasa nao ana lose zote. Ana lose zote. From the way Daniela ameongea hapa is that ako over na Ezekiel. Na venye Rose anamjibingo hapa hivi ni kama hataki kurudi kwa ndoa yake. So Ezekiel needs to be serious. Lazima ajue wapi ndo ana stand for na akwamilie hapo hivyo so that asi lose zote. Because from venye anaenda hivi ana lose zote. Hapa anataka kumrudia Rose. Ndio amefanya zote hapa, sarakasi zote anataka Rose. Kidogo kidogo hivi Daniela ametokelezea anasema nilikuwa nimesahau, nilikuwa nimesahau, I'm sorry, I'm sorry. So you see, nasemanga mtaka yote ukosa yote. So pastor, in case ukimpata uongea na yeye, mwambie astick mahali kwa moja, kama ni kwa Daniela ama ni kwa Rose.
Ndio nimejaribu kuongea na Ezekiel sana. Kwanza ikiwa kuna mtu ambaye nimekaa karibu naye sana hivi sasa ni Ezekiel. Tumekaa naye karibu sana sana sana. Kitambo nikuja kuambia kwamba Ezekiel ni fugufugu, si moto si baridi. Nimemwelewa mahali analenga. Ezekiel amehofia kupoteza wote, na kinachomuuma sana ni watoto wake.
So
Kinachomuuma sana ni watoto wake.
meaning anataka kurudi kwa Rose.
Ezekiel anataka kurudi kwa Rose, the highest percent anataka kurudi kwa Rose,
Yeah, sasa hapo strict huko kwa
ama ile tunaita probability. The probability ya Ezekiel kumrudisha Rose iko 70,
hiyo iko 50-50.
sio 50-50.
50 kwa Rose, 50 kwa Daniela.
No, kwa Daniel ni 30.
Because I'm telling you, chenye uliona hapa hivi.
Chenye ulikiona, chenye tulichokiona hapa hivi, vile nimekaa na yeye, nilikuwa najaribu ku analyze what is going on.
So
Ndio Ezekiel amua kubehave vile alibehave hivyo. Simtetei Ezekiel na sitaki kumtetea, lakini nataka nitetee upande naona hapa pako na njia.
Ezekiel ndio mwenye familia na serikali inatambua Ezekiel, the villagers wanatambua Ezekiel and the community wanamtambua Ezekiel. The way wanamtambua Ezekiel is the way wanatambua watoto wake, watoto wao na mke wake. The community does not recognize Daniela. So that inapunguza probability ya Daniela kumrudia Ezekiel. Ndio maana umesikia hapa Daniela yeye mwenyewe amesema she feels like rejected and betrayed. Sasa tukienda kwa communities tunapata ya kwamba hapa kuna mahali anakuwa betrayed na mahali anafanya nini? Anakuwa rejected. So kwa Daniela na Rose, Rose ako na higher percentage ya yeye kurudi kwake, na Daniela very very poor. Ezekiel anampenda Daniela kwa vitu viwili. Cha kwanza, she's younger than the wife. Dot com girl, msichana wa hiki kizazi sasa. Nasikia vile anamsifu, wewe hujui kuvalia kama huyu. Kizazi chako ulikuwa unavalia vibaya, sasa hiki kizazi ndio kimekuja, kizazi kipya sasa kinajua kuvalia. That's one. Number two, anampenda because sasa simba amekosa nyama, huenda akabaki akila nyasi, na nyasi ni Daniela.
Mbona hapo sijakuelewa?
Hauoni na hauoni na
Nasema hivi, dadako hivi sasa si eti anapendwa na Ezekiel. Ezekiel anaweza akarejea kwa dadako wakati ameona kweli mwisho kabisa, Rosemary hatarudi. Sasa simba amekosa nyama, hakula nyasi.
Mbona hiyo kitu inakaa kama ni vice versa?
Kiaje?
Anapenda akipata Rose, anarudia Rose wakati Daniela yuko. Daniela akirudi ana
Sasa unaona wakati Daniela yuko, ni Rose ndio yako. Anapoongea na Rose anakuja na ule moyo wa kutaka warudiane. Ile shida inatokea ni moja peke yake. Yeye anataka hayo hayo masaa ndio wafanye nini, waende. Lakini akimpatia, amueleze, baada ya kumueleza ampatie good time ya kufikiria, aje amwambie yes or no, ndiye akitoka hapo ajue nini anaenda kufanya. Sasa utapata hawa wanapoongea hakuna mtu anapatia mwingine masharti. Nataka basi, acha tufanye hivi, let me give you time, you think over this, then we'll communicate.
Yeah.
So anapotoka hapa, kwa sababu huyu amemshawishi waenda amekosa, hawajaelewana, anaamua acha niende pale nijaribu kubembeleza nisije nikalusi.
So pastor, from here, from that day yenye Rose Ezekiel alikuwa anamuomba msamaha Rose hapa hivi. Si mimi nilikwambianga Daniel hajatuambia ame move on. What if Daniel akirudi? Ezekiel atafanya nini? So si unaona tena alikifanya. Daniel alirudi.
No, this is what I wanted.
So
This is what I wanted. Mungempatia Ezekiel masharti. Ndio haya. Unataka turudi? Ndio. Unataka rudi? Ndio. Okay, fanya hivi. Nataka usioge mwezi mzima. Napatia na that mfano, usioge mwezi mzima. Sawa? Alafu kabla huo mwezi hujaisha upata ameoga, amevunja sharti. Sasa unapata huyu the guy is just, yeye is not under any law. Hana masharti yote amepewa. Sasa akimpata Daniela, si atamuongelesha kwa sababu hajawekewa masharti. Vows ni very very important, and that is why when a wife goes against the man, a wife has a right, a man has a right to say, baby, you promised. Eh? No, there are no promises given. Eh? Mke anapoenda kinyume na mume anamwambia, we my wife, you promised. You said this before people. And now there's nothing which was spoken. Tuliacha kila kitu hanging.
Mchungaji, acha nikukatishe. Acha nikatishe hii maneno yote kwa hapo kwa sababu muda umeenda sana. Ila nitasema ndugu yangu.
Before tukatishe, ningetaka kuambia pastor kitu moja.
Mi ningeomba tu msaidie tukutane na Ezekiel. Akae kama atakuja huku tukae tu tukutane na yeye, na mimi nitatafuta dadangu. Tukuje hapa, nataka decision ya wawili.
Hata Rosa anaweza kuwa.
So juu naona ni kama nafika hapa nagonga huko, nikifika hapa nagonga hapa. So nataka akiwa kila kitu ikae open, nielewe, nijue kila kitu. Ndio nipeleke feedback kwa familia.
Na hata hivyo mbona tukue tunaongelelea Ezekiel, tumekaa kikao tunaongelelea Ezekiel.
Hapo sawa.
Yet Ezekiel mwenyewe tumuita yeye asiongelee hizi maswali tunajiuliza hapa jibu. So
Ezekiel atakikuja hapa atawa balance tu. Atawa balance tu hivi.
yeah, kuja tu balance because sisi tunamuongelelea hapa tu ni chenye anafikiria. Sisi tunajaribu
Kuja acha akuje kwa sababu kweli anapokuja itakuwa tumeongelea na tumeenda kusongeza wakati na at the same time tunaendelea kusomana. Kukuja nafaa kuja kweli.
Sawa sawa. I hope tujakata mtu yoyote.
Ah, sasa.
Sawa. Yeah, so guys, we appreciate a lot. Today imekuwa tu just a talk about these families and nini na nini na nini. It might be a little boring kidogo, lakini I'm sorry for that, eh? We have to discuss. I said once again, in reality, in life ya watu. So not every day you'll expect dramas and maybe emotionals. We'll still sit down and talk like men. So thank you very much, each and every one of you mwenye ameview, amesubscribe and amewatch till the end. Thank you. Keep on subscribing. We're in this together. The guy ame request Ezekiel. I guess pastor atatupatia way forward. Kuendelea tuone venye tutapata Ezekiel and nini na nini na nini. So we thank God and we appreciate a lot. Keep on subscribing. We're in this together. One Kenya, one love.